Ukisikia katikati ya ususu ndio hii sasa. Karibu sana mwanamichezo kutokea Kigali Pele Stadium hapa Rwanda. Wananchi wako hapa wanaendelea kuenjoy maisha ya Rwanda, lakini pia wako tayari kujiandaa kwenda kushuhudia mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, kukata ama kutafuta tiketi ya kwenda katika hatua ya makundi ya ligi hiyo ambayo wameitafuta kwa muda mrefu kwa rekodi za CAF tangu mwaka 1998 mara ya mwisho walipoingia kwenye hatua hiyo ya makundi. Tuko na mwalimu Yanga hapa, tuambie rafiki yangu sana DJ Kuda huyu, tuambie namna ambavyo tangu amewasili hapa Kigali maisha yakoje na mazingira yenyewe pia ya Rwanda hapa. DJ Kuda, mambo mazuri.
Kutoka Marekani. Imran kutoka Marekani. Leson kweli kutoka Marekani.
Niambie ndugu yangu.
Sasa kwa kipekee ni lazima tuwashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali. Tumeamka salama mpaka sasa hivi. So kwa ujanja wetu ni kwa uwezo wake yeye. Mungu ametupa kibali na huu ni wakati wa Mungu. Nilikwambia msimu uliopita mashindano ya klabu bingwa yamepoteza mvuto, yamepoteza, ilikuwa ni dhaifu.
Kwa nini?
Kwa sababu unakumbuka tulifanya interview pale Makumbusho, nilikwambia nikupa sababu.
Sawa sawa. Au kwa sababu jana timu iliyocheza shirikisho finali imechukua Super Cup.
Hiyo ni hoja ya msingi ambayo nilikuwa nasema na ukiangalia 70% za msimu uliopita za kombe la shirikisho zimecheza klabu bingwa msimu huu na zitaenda hatua za makundi. 70% za msimu uliopita za klabu bingwa wote walipoteza ubingwa nyumbani kwao. Nilizungumza timu nyingi sana. Wydad akapoteza ubingwa, na Oloya alipoteza ubingwa, Esperance walipoteza ubingwa, timu nyingi zilipoteza ubingwa. Sasa ni mashindano makubwa msimu huu kwa sababu timu kubwa zipo katika mashindano makubwa katika msimu huu. Young African, bingwa wa kihistoria, mwanafamilia wa CAF, finalist wa CAF, leo anachanga kata yake ya muhimu sana katika maisha. Yaani mechi hii ni muhimu kuliko chochote kwa sababu mechi hii ndio inatupeleka zile ambao tunasema next level. Inatupa ramani kubwa ambayo ya msimu uliopita tulianzia katika mechi kama ina Club Africain. Sasa huyu ni Mwarabu na sisi tumekuambia tukutana na Mwarabu yeyote ni halali yetu. Najua sisi tuna tabia moja zile ambazo tukimwona Mwarabu maana yake tunaamini Waarabu wanaonea sana ngozi nyeusi na ngozi nyeusi sana ametezeka. Mfano mzuri Madunduka, ni Madunduka wanaonewa sana na Waarabu. Sasa sisi nataka tuvunje utumwa wa kuonewa na Waarabu. Sasa ndo tumekuja. Lakini sija peke yangu, ili jeshi lote limekuja. Huyu ni waziri wa maji anaitwa Chibe Chibindu kama unamfahamu.
Huyu ndo waziri wa maji huyo.
Wa maji. Wewe ukiona mambo yote mashabiki wa Yanga mwaga maji, mwanzishi wake mkuu ni hapa Chibe Chibindu.
Yeah.
Huyu ni brother wangu Saidi kutoka Amsterdam.
Hebu sogea hivi onekane mwanangu.
Umeelewa sijui? Hali Mngoni, asikiliza kwanza.
Kutoka Amsterdam. Niambie.
Huyu hapa huyu anaitwa Ali Mngoni. Unamtakaje Ali Mngoni kutoka Mbezi, ndio huyu hapa.
Ali Mgoni.
Mwamba kweli kweli, amekuja Kigali. Sasa hapa yuko wapi familia? Familia yangu nyingine huyu hapa imekuja nayo. Umeelewa sijui?
Nimekuelewa vizuri.
Umeelewa eh? Mambo ya notebook yale lazima azingatiwe. Sasa brother Saidi, zungumza kwa niaba ya mashabiki wengine wote ambao wamekuja, wametoka mbalimbali duniani. So kazi rahisi. Mtu unatoka Uholanzi unakuja kuangalia Yanga. Kuna watu wameshindwa tu kutoka Mbeya kwenda hapo Tundola. Si unanielewa si brother, si unanielewa?
Na walikuwa wanalalamika vile.
Wanalalamika mediana sasa bwana hapo Tunduma kwenda Ndola karibia kilomita 10 tu. Lakini mashabiki wamegoma kwa wao wametoka Uholanzi mzee baba. Unaelewa sijui?
Bana vipi ndugu yangu?
Uholanzi mpaka hapa.
Mambo mazuri, mambo mazuri kwa upande wa wananchi.
Habari za Amsterdam.
Habari za Amsterdam ni mzuri kabisa. Habari za Amsterdam, habari za Dar es Salaam yalipo makao makuu ya Dar Young Africans. Yes. Nachoweza kukisema kuwa wananchi ni wananchi. Wananchi wataendelea kubakia kuwa ni wananchi. Wananchi wanapoamua jambo lao, wananchi hawana dogo.
Sasa
Kama mlivyoshuhudia wenyewe, safari ya kutoka Dar es Salaam mpaka kufika hapa Kigali haikuwa safari ndogo, haikuwa safari nyepesi nyepesi, lakini kwa mapenzi ya wananchi, kwa moyo walioonyesha wananchi kuja kusapoti timu yao pendwa, ndio mpaka leo hii mnaona wananchi wamejaa hapa, wamefurika.
hapana shaka hii inaonyesha matumaini makubwa mliokuwa nayo kwenye timu yenu.
Matumaini ni makubwa kwa sababu wale wenzetu Al Merrikh wamekimbilia Kigali kwa kutegemea kuwa hapa itakuwa ni nyumbani kwao, lakini tu tutawathibitishia kuwa Kigali ni ya kwetu sisi, Kigali ni ya Tanzania, sisi ndio tuko nyumbani.
Nyie ndio mko nyumbani.
Kigali ipo East Africa na hapa ndio nyumbani kwetu, na hilo atalithibitisha leo baada atakapoona nyomi litakalokuwa hapo uwanjani leo. Atajiuliza tumekuja kucheza nao kwao Tanzania au tumekuja kucheza nao ugenini? Ni wepi wageni baina yetu? Ambalo naweza kusema kuwa kwepesha kwepesha huku na kule, lakini goli tatu tunawapiga safi, chuma tatu za uhakika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunawapiga hapa chuma tatu safi kabisa.
Tatu hizo. Safi kabisa. Bwana mimi nikuachie vibe la kwenda kushangilia ndio.
Labda tu la kuweza kumalizia ni kuwa sisi tumekuja hapa, tumekuja ni wengi sana, na tumekuja hapa tunaingia uwanjani tukiwa tuko wengi sana, tutaujaza uwanja.
Sasa. Sasa
Hata kama tukujaza uwanja tutaingia hata nusu uwanja. Kiingilio watakipata kizuri sana, wenzetu watapata kiingilio, sisi tutapata pointi tatu na matokeo.
watapata fedha na matokeo.
Sisi yetu matokeo, Wenzetu watachukua pesa.
Pesa wachukue wao.
Hilo ndio tutakazoweza kuambia.
Ewa, shukrani sana. Oya, waziri wa maji, kama
Waziri wa maji.
Naam, naam.
kawaida, mambo mazuri.
Namshukuru Mungu.
Maji umekuja nao, geuka hivi tuonekane vizuri hivi.
Allah anisaidie. Da, ndugu yangu, kwa kusema ukweli, cha kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa.
Cha pili tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie ushindi kwa siku ya leo. Nashukuru viongozi kwa kujitolea, nashukuru mashabiki, wanachama kwa kujitolea. E bwana, mimi naahidi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu leo watu wataoga sana maji. Yaani leo watu wataoga sana maji.
Wajipange.
Wajipange sana. Mimi nipo waziri wa maji. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Yanga tunashinda tatu.
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
3-0, 3-0.
Eh bana, tunasubiri baada ya matokeo haya tuone namna ambavyo
Inshallah. Inshallah muhimu pointi 3, pesa wachukue wao. Kauli mbiu, pesa chukueni nyinyi, Yanga da Yanga Afrika wanataka pointi 3 muhimu.
Wao wacha wachukue matokeo.
Wao wacha wachukue matokeo.
Sawa bwana, hamna shida kati ya hilo. Mwalimu, mambo
Inshallah.
Niambie ndugu yangu, mambo mazuri.
mazuri. Umesikia wazee wa maji hapa wanazungumza kwao namna ambavyo wamejiandaa kwenda kushuhudia. Ni matumaini makubwa sana mmekuwa nayo wananchi.
Of course tuna matumaini makubwa kwa sababu kitu kimoja. Tuna timu bora kulinganisha na timu yoyote katika ukanda wa CECAFA.
Unaona ndege lakini ile? Unaona ndege ile?
Dege letu Dege letu.
Ile la piramidi ile, Mayele uko ndani mule.
Mulika kwanza,
Mayele yuko ndani mule.
Mulika kwanza kule, oya.
mulika kwanza, mulika kwanza.
Piramidi.
Mulika kwanza kule. Mulika kule.
Unajua kule Pyramid na Yanga, baba mmoja mama mmoja.
Hapa kijana wetu.
Hawa hapo.
Hao hapo. Mashabiki wa klabu ya soka Yanga Afrika wakishangilia gari la Pyramid namna ambavyo wanasiri kutokea mazoezini hapa Kigali Pele. Eh bwana, unaona hao?
Wale ndugu zetu. Wale ndugu zetu kabisa, wale ndio size wenzetu wale. Wale ni size wenzetu.
Size, yani ndio size yenu.
Kaka, sisi wakubwa. Hao wamemtoa Zamalek. Yaani Zamalek anatakiwa mashindano ya kabingwa muondolewa na Pyramid. Pyramid ndio timu tajiri katika ukanda wa Misri pale. Yaani timu tajiri ni hawa jamaa. Hawa jamaa wako serious. Wamemchukua mfungaji bora barani Afrika. Mchezaji bora barani Afrika, mfungaji bora. Hakuna mchezaji mwenye ngozi nyeusi bora barani Afrika kuliko Fiston Kalala Mayele.
Sasa
Hiyo amethibitisha kwa vitendo. Niliwaambia siku moja kana kwambia Kongo wafanye vizuri, ni lazima King Fiston Mayele aanze pale. Ameanza mechi moja aliingia dakika 82, 87 ya chuma. Nakwambia hawa watafika mbali. Yaani hawa Pyramid tutacheza nao finali msimu huu.
Pyramid yao.
Brother, nimeangalia National jana na Usma, nimeangalia Mamelodi, nimeangalia hawa mazoezi wanavyocheza na mechi zao za kirafiki, alafu nimeangalia na Yanga. Msimu huu Yanga kabingwa ni mali yetu.
Mnasema?
Ni mali yetu.
Msimu huu kabingwa ni mali yetu.
Mashindano au kombe?
Narudia tena. Mwaka jana nimekuambia tumecheza finali, tukadhulumiwa kanuni. Mwaka huu Yanga hii ambao wameongeza wachezaji wa maana. Mwaka huu klabu bingwa ni mali yetu.
Mwaka huu
Yaani sisi
mali yetu.
Kombe la ligi ya mabingwa barani.
mali yetu sisi.
Mali yetu.
Unaelewa sijui?
Hii nguvu inatokana na nini mwalimu yangu?
Nguvu ya kwanza tumekwambia ni usajili. Nguvu ya pili ukubwa wa mashabiki. Nguvu ya tatu CAF washathibitisha kama sisi ni bora. Yaani katika tunasema men CAF ranking sisi watatu.
Ni bora. Watatu.
Watatu.
Unaelewa sijui?
Naelewa.
Na kama katika 10 bora umo, maana yake utakuwa woman au woman. Unaelewa sijui?
Hebu rudia, unasemaje wewe mwalimu?
Women au man.
Au woman. Utajua mwenyewe.
Kama haupo
Katika 10 bora barani Afrika. Yaani kama klabu chako viti maalum kama upo katika 10 bora, basi wewe utakuwa katika kundi woman au woman.
Women. Women.
Utakuwa mwanamke au wanawake. Kundi la wanawake. Kwa sababu timu bora 10 umetoa brother.
haumo.
Sisi tumo. Wewe kama umo, maana yake upo katika kundi la wanawake. Sio mimi, kwa mujibu wa CAF.
Wakafu.
Bwana, wakati nyinyi mnashuka dimbani hapo, wakati huo ndugu zenu atakuwa Ndola pale Levi Mwanawasa kukipiga.
Yeah.
Tumekubaliana mkiwa nje ya nchi, kauli ya mama ni nyinyi ni ndugu, mnasapotiana. Vipi neno lako kwa wenzako?
Kwanza hilo ni jambo la kipekee, ninarudia tena. Mungu alivyoumba hii dunia, mtu wa kwanza kumuumba ni Adam. Adam alikuwepo ni mwananchi. Lakini Mungu hakutosha akasema naomba nikupe msaidizi wako ambaye akawa ni Hawa au Eva, akamtoa kuna ubavu wake. Wale wanaotoka katika ubavu wetu ni kama ni Hawa au kama Eva. Kwa ukiwa baba, ukiwa na mke wako, ni lazima umpende katika upande mmoja, upande mwingine. Mimi mke wangu leo kitachompata kule Ndola anachostahili, chochote kitachompata, afungwe, sijui ashinde, sijui atoe sare huko Ndola. Mimi kama mme wake, kama king, kama Adam, naye kama Hawa, iko mimi akinusu.
Kama babake. Haki kuhusu.
Sasa unaelewa sijui?
Lakini mtarudi nyumbani familia moja, nyumbani mtakutana.
Umesikia? Sasa kama mtu anaenda kudanga, baba anaenda kutafuta. Unaona sijui? Mwanaume siku zote ni wanatoka kwenda kutafuta. Mwanamke anataka baki nyumbani.
Nyumbani.
Baba akatafute, baba tunakuja kutafuta naye anatoka. Kwa maana yake mtu anadanga.
Naye anatoka na
Alafu mimi nimeonea huruma. Mtu anayedanga halali yake chochote, yani atachopata chochote.
Ni haki yake.
chochote.
Bana maliza.
Ni haki yake.
Sijui unamalizaje? Shika hapa.
Namaliza ndugu zangu hapa.
Shika hapa.
Leo, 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 leo Vumbi na jasho leo, leo, leo ndio leo, leo kivumbi na jasho. Yanga Afrika mbele daima mbele mbele.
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 Tupo Kigali, tupo Kigali, Rwanda, hapa Pele Stadium. Watatuadisia muone. Kwa nini kunguru mweusi ataga mayai meupe?
Kwa kuongezea, habari yako?
Salama.
Naitwa Ali Mgoni, tajiri wa Mbezi, nawakilisha VIP Biz au Mbezi Makabe, tawi la Yanga Msakuzi.
Niambie, nakufahamu. Sawa sawa.
Ninasema hivi, leo ndo mwisho wa ofa kifurushi cha 5. Ya.
Yeah.
Wamekiwahi leo tunamaliza 5.
Tunazungusha tano tano.
Kuanzia Jumatano tunaanza na Namungo, tunaanza 7-7. Washachelewa makolo ofa hii. Kitachopata mbele kuanzia Namungo Elmeleki. Yeah.
Nini kinafanya
5 mwisho leo, vifurushi vitano.
Kwa nini mnaongeza vifurushi?
Si mwezi umebadilika.
Timu yote imejaa maprofesa.
Sawa sawa.
Wachezaji wote maprofesa. Na timu ya kwanza Tanzania kuweka historia kulipia mashabiki kuingizwa kwa kutumia pesa ya klabu ni Yanga pekee.
Bana, shukrani sana bana.
Huyo bwana umesikia? Huyo huyo anaitwa Ali Mgoni. Kisikia Ali Mgoni kutoka Mbezi. Mwamba kweli kweli. Sasa umemwona huyu? Maisha haya mwanangu. Huyu mwanangu ni classmate mwenzangu. Kaka huyu tumemaliza naye miaka 2000 na ngapi? 15 eh? Tumemaliza naye chuo. Huyu amechukua education na mimi nimechukua education. Yupo Geita. Yaani baada ya miaka 2015 leo miaka mingapi? Karibia 7 8 8.
hivi.
Ndio tunakutana leo. Anaitwa Peter Geita.
Yes.
Simuona hivi mwanangu.
Salimia kidogo.
Hebu salimia Geita mwanangu.
Jamani, Geita sisi tumekuja kuwakilisha hapa. Yaani hapa ni 5 kama alivyosema mwalimu.
5 ziendelee.
5 ziendelee. Au zaidi ya 5.
Zaidi ya 5.
Leo 5, 5 leo
5.
Leo tano.
Inaisha leo ofa
Leo mwisho 5.
Leo 5.
Kwa maana hiyo ni zaidi.
Kinachofuata 7, 6 na kuendelea.
Sawa sawa.
Nashukuru sana, niwatakie kila la heri.
Asante.